Ndio maana nataka kufundisha kwamba mti na matunda ama mti na mazao yake. Mti na matunda, mti na mazao yake ni ipi? Haleluya. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende Mathayo 12 kuanzia 33. Mathayo 12. Ama tuanzie hapo 29, 29, 29. Nakumbuka wakati Yesu alienda kutoa pepo, watu wakaanza kumuingilia wakasema anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebul. Na akasema huyo ndiye anampea nguvu ya kufanya lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. 29. No one can break into a strong man's house and take away his belonging unless he first ties up the strong man, then he can plunder his house. Anyone who is not for me is really against me. Anyone who does not help me gather is really scattering. Hallelujah. Yeyote anisaidii kukusanya ama kuleta pamoja, anatawanyisha. Na hiyo ni kazi ya shetani, kutawanyisha, sio kuleta pamoja. Kuna mtu aliniambia nimsaidie kifedha na akakuwa ni kama anajaribu imani yangu. Akaniambia, na umeokoka na wewe unahubiri na huwezi nisaidia. Nikamuuliza kaa sina nitafanyaje? Akaniambia siwezi kosa pesa. Nikamuuliza mimi sio malaika, mimi ni mwanadamu. Akaninsist sana, akaanza kuniingilia kabisa pande ya kanisa. Akaniambia sio ni vile utasema umeokoka alafu unaninyima pesa. Na mimi nikamwambia Yesu wangu na pesa zangu achana nazo. Kama sina na niko nazo ni zangu. Na nikamwambia kama ulikuwa unakuja kunijaribu nikupee pesa juu nimeokoka, mimi ni mwanadamu, naweza nikakosa. Na nikamwambia juu umeweza kuleta kiburi, na mimi wacha nimee kiburi, enda ukatafute hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna watu ni wa kukutumia vibaya, ukiona ni kama wanakutumia vizuri. Ndio maana Peter and John wakati walienda kuombea mtu, sijui nasahau hiyo verse, akaanza akataa kuwapea pesa. Oh, uti. Wakati waliponya mtu, alafu hiyo mtu akataka ati kuwalipa awape kipawa hiyo ya kuponya. Ne Peter akawakemea, wakamkemea, wakamwambia may you and your money perish. Perish. Kwa sababu gani? Iko katika Acts, sijui ni Acts what. Akasema may you and your money perish. Kwa sababu gani? Watu wengine wanataka kufanya mambo ambayo ni ya kukufinyilia mtumishi wa Mungu, lakini juu watumishi wa Mungu wengi hatuna knowledge and wisdom, ndio maana tunafinywa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunafinywa kwa sababu hatujui. Sema nimekataa kufinywa kwa jina la Yesu. Hapo wameniweka, hawatanipata. Ninalipua yote. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba Yesu akasema kwamba na mkitaka kuvunja nyumba ya mtu mwenye nguvu, lazima kwanza mumfunge ili uweze kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuingia hapo ndani, tuweze kuvunja huyu mtu, lazima kwanza tumfunge. So kitu ya kwanza ni kabla tufikie ule shetani ambaye amekuhangaisha, kabla tuingie huko tuchukue, tunafaa tumfunge kwanza hapo.
Hapo tunaanza tumfunge kwanza, tumfikie hapo wako, tuchukue kile chako, tuache kile chake. Juu hata yeye ako na mali yake. And so I tell you that people can be forgiven sins and but whoever, sorry. And so I tell you that people can be forgiven any sin and any evil thing they say. But whoever says evil against the Holy Spirit will not be forgiven. Bwana Yesu asifiwe. Anyone who says something against the Son of Man can be forgiven, but whoever says something against the Holy Spirit will not be forgiven, now or ever. Those people who speak against the Holy Spirit. Who is the Holy Spirit? The Holy Spirit in the church has many gifts. 1 Corinthians 13. Roho Mtakatifu ana kazi mingi, sio kuongea kwa ndimi itaoneshana ya kwamba umejazwa na Roho. Haleluya. Sio ndimi itaoneshana ya kwamba unajazwa na Roho. Kuna vipawa zingine Roho amepeana. Kuna zile karama ya uponyaji, ya miujiza, hata kuintercede ni kipawa. Juu venye utaintercede sio venye nitaintercede. Venye utaomba sio venye nitaomba. Venye ataomba sio mwingine venye ataomba. Kila mtu ana eneo lake. Kila mtu ana mamlaka yake ya kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Venye utahubiri sio venye huyu atahubiri, sio venye nitahubiri, sio vingine venye mwingine atahubiri. Venye unaweza ongoza sio vingine mwenye ataongoza. Venye utafanya huduma sio venye mwingine atafanya. Kila mtu anapewa neema tofauti. Kila mtu anapewa ujumbe tofauti. Kila mtu anapewa kazi tofauti. Mwingine atapewa kufundisha, mwingine atapewa ya unabii, mwingine atapewa ya kukemea, mwingine atapewa ya kukomboa, mwingine atapewa ya kufanya kazi nyingine. Na yote ni kujenga mwili wa Yesu. Lakini sasa kuna wale ambao na wao wanakuwa wamepewa kazi upande ule mwingine. Ni mti wenye matunda mabaya, wanakuja kuubomoa. Kuubomoa. Hii wiki nimeona mwingine ni nabii kutoka Nigeria. Anasema ya kwamba hizi ndoto tunaotanga tunaambiwa zinakuwa na, alisema kwa ufupi zile ndoto watu wanaota wanaenda wanaambiwa. Kama sasa wa mfano nikwambie umeota ndoto ukienda shule, ama uambiwe umeota ndoto ukiumwa na nyoka, ama ndoto zingine zote tunazielewa. Alikuwa anasema hizo ndoto sio za kweli, zinakuanga tu nightmares. Sijui alisema sio ndoto, sio ati vile tunaambiwa ziko na maana. Alikuwa anasema ni uongo na anajiita nabii. Bwana Yesu asifiwe. Anajiita nabii, lakini alikuwa anasema hizo ndoto tunaotanga ati umeenda shule unaambiwa ni ndoto ya kurudi nyuma. Alisema kuna kitu kama hiyo. Sijui umeota na jeneza kwenye kutakufa mtu ama mambo yako itaendelea. Anasema hakuna kitu kama hiyo. So ukikaa chini ya yule mtu alafu ubebe kile anaongea, atakupoteza. And be aware, and even the Bible says very well, be aware of the false prophets. False prophets. Na ndio wamejaa ni wengi kila mahali. Wamejaa kila mahali, ni wengi. Those false prophets wanafundisha watu kuwapoteza, lakini watu juu nao wamefunikwa na giza, wanaona ni kama anaongea ukweli. Mimi kile huwa najua kila ndoto ina maana yake. Hata wote umeumwa na inzi na ukasikia uchungu, hiyo uchungu iko na maana yake. Hiyo. Hiyo. Hata utembee uone umegongwa na kitu kwa ndoto ikakutega, hiyo ndoto haikuwa bure, ilikuwanga na ujumbe. Hata kama kupata revelation, kuna ujumbe ilikuwa. Ni ile tu tavaa kiatu ukemee, tujui ilikuwa inamaanishaje. Praise God. So Some people are speaking against the Holy Spirit. Yaani wanataka kuonesha kile Roho anakufunulia ni uongo, sio ukweli. That's why kuna watu kiroho ni wajanja kuua. Na ndio maana once a time nikahubiri nikasema kwamba kuna manabii wanaua kile umebeba. Kuna manabii wanaua kile umebeba. Wanakuangalia ni mwombezi, ni mhubiri, ana kipawa hiki, wanakikanyagia kinakufa. That's why maono unakuta kwa wengine inapotea kwa sababu kilikanyangwa, kikafichwa. Sio madhabahu yote inatulea. Kama the same ukikaa na watu huku nje, utasikia mtu akisema vile nililelewa ni tofauti. Hata mwingine karibu akwambia hata sikulelewa, niliachwa. Bwana Yesu asifiwe. So kulelewa kiroho ni tofauti sana na kufika kwa huduma kwa kanisa. Kanisa zingine hazilei, zinamaliza, zinafinya, zinaua, zinaangamiza, zinatesa, zinapiga, zinavuruga. Lakini tumekuwa wajeuri. Tunataka kwenda mahali tu maadui wanauawa, lakini hatutaki kutafuta wakati wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta wakati wako na Mungu. Before tufike ati tuseme ati tuombe maombi ya kuua ule mwenye amekufunga. Hebu kwanza tafuta relationship yako na Mungu. Everything will change. Everything will change. Na utatoka kwa hiyo level huko. Bwana Yesu asifiwe. Let us avoid those men who speak against the voice of God. Let us avoid those men who speak against the word of God. Let us avoid those people who speak against God. Do you know you have those people? Kuna siku moja niliongea mahali nikaambia mtu, Mungu hapendi kila mtu, kuna wale anachukia. Akaniuliza, akaniambia hapana, mimi najua Mungu anapenda kila mtu. Kama akaniuliza kwani kuna mtu aliumbwa na shetani? Nikamuuliza na mimi nikamjibu nikamwambia Mungu aliumba Adamu na Hawa, wewe ulizaliwa. Na nikamwambia ile dhambi Adamu na Hawa aliifanya umeibeba hadi wa leo, hadi mwaka utakubali kutubu. Praise Jesus. To have good fruits, 2033. To have good fruits, you must have healthy tree. If you have a poor tree, you will have bad fruits. A tree is known by the kind of fruits it bears. Mti unajulikana kwa yale matunda inatoa. Unajulikana wewe ni nani kiroho kulingana na kile unafanya, kulingana na kile unaongea, kulingana na kile unatenda. Hiyo ndio inaonyesha wewe ni nani kiroho. Sasa nikisema nimeokoka, ama niseme sasa mimi ni mtumishi, alafu after service unipate pale nje nimeshika sigara, ama unipate mahali nimeshika chupa ya pombe, ama unikute nimeshika wanawake mahali kwa njia mikono natembea na wao, utasema aje? Hata kama ameokoka, Bado amebeba lile tunda. Tunda la wokovu aliko. Kuna ile tunda lingine la dhambi ako nalo. Haleluya. Kuna mambo unafanya inaonyesha wewe ni nani. So to be healthy, you must bear the fruits. Bwana Yesu asifiwe. For you to be healthy, you need Jesus. That is sorry. For you to be healthy, you need Jesus in your life. Ili na wewe uweze kuzaa yale matunda. Matunda. Unatumia matunda ya chuki, ya hasira, ya kiburi, matunda ya kuua. Lakini physical unasema ameokoka. Siko unanielewa? Physical ameokoka, lakini ndani ni muuaji, ni mwizi, ni mchawi, ni mganga. Anafanya mambo zingine kichafu za kidunia ambazo zinakera katika kiroho, ambazo hazifurahishi. Bwana Yesu asifiwe. 34. You snakes, how can you say good things when you are evil? For the mouth speaks what the heart is full of. The mouth speaks what the heart is full of. Mdomo huongea kile kimejaa kwa roho. Lakini roho haiongei kile kimejaa kwa mdomo. Sorry, sijui nitaiweka sasa, si munisaidie kuipeleka the other way round. Roho, mdomo inaongea kile kimejaa kwa roho. Nayo roho haiongei kile kimejaa kwa mdomo. Is that? Sasa kuna mtu hata anaweza akakwambia kitu kwa mdomo lakini roho haijamaanisha hivyo. Kuna mtu anaweza akakwambia, kwa mfano, wacha nitumie huduma. Kuna mtu kuangalia kwa huduma na kuambia wewe siku moja utakuwa askofu, lakini roho yake already haitaki. Haitaki. Sijui kama unanielewa. Mdomo imekuambia lakini roho already imepinga hiyo. Imeua. Lakini kile ameongea kwa mdomo, umeona hiyo mtu ni kama ameongea kitu ime make sense. Lakini roho ndani ashapinga. Ashakanyanga. So mdomo imeongea vizuri, roho ishapinga. Unajua afadhali yule mtu anakuambianga, afadhali yule mtu atakwambia siku moja uta backslide. Lakini kuna kazi itafika utakuwa mchungaji. Unakaa ukijua hata kama niko hapa nitai backslide. Lakini hatujaomba hiyo maombi. Hatujaomba hiyo maombi. Unajua Yesu Kristo, unajua Peter chini ya mchungaji wake Yesu Kristo, kuna kitu aliambiwa, nikakuwa nasoma hilo neno hili wiki. Na nikaona ni kama Yesu Kristo alijua. Peter aliambiwa na Yesu Kristo, before jogoo iwike mara ngapi? Mara tatu utakuwa umenikana, haunijui. Yesu Kristo alikuwa amejua Peter hapo ata backslide. Sijui kama umenielewa. Already alikuwa anajua hapo Peter ata backslide. Alikuwa anajua ata backslide. Hii amwambia mara tatu aseme unijui. Naye Peter wakati alijua, jogoo iliwika na Peter akajua. Wakati alijua, si tunaona akilia? Si tunaona akilia? Hiyo kilio ya Peter haikuwa ya kawaida. Ilikuwanga ya repentance ama ilikuwa ya kutumbu. Kutumbu. Haikuwa ya kawaida. Hiyo kilio ya Peter ilikuwa ya kutumbu.
Lile tunda bado lilikuwa. Hata kama alisema mjui Yesu Kristo mara tatu, lile tunda la wokovu lilikuwa. So mti wake ulikuwa unazaa matunda mazuri. Mti wake ulikuwa unazaa matunda mazuri. Judas, one of the apostles, under his pastor Jesus Christ. Yesu Kristo alijua hapo kuna msaliti. Si eti hakuwa anajua. Na ukitaka kujua rudi nyuma. Wakati yule mwanamke anaosha Yesu na mafuta ya bei ghali, anaanza kusema ni afadhali ya mafuta yangechukuliwa yakauzwe, hiyo pesa yagawiwe masikini. Na Yesu akasema ya kwamba wachanani na yeye, ni shetani, ni mwizi. Si hapo Yesu Kristo alikuwa anajua, na mbona hakumfukuza? Niliangalia Yesu Kristo hapa duniani, ile kazi alifanya, alikuwa na discernment, roho ya kutambua, roho ya utambuzi. Discernment spirit yake ilikuwa very high, juu sana. Na sasa sisi hatutaki roho ya discernment kwa huduma. Wacha niseme ni kama hatuitaki. Badala tuiombee, tunataka kukaa tu chini. Ile roho ilikuwa na Yesu, tunafaa tuifanye mbele. Na ndio maana hata mwenyewe unaona anatuachia, anatuambia tutafanya zaidi ya yale alifanya. Zaidi ya yale alifanya. So kwa kumtumikia Yesu Kristo saa hii, kwa kile uko nacho unafaa kuwa zaidi. Haufai kuwa hapa. Unafaa kuwa zaidi. Kama unazaa matunda mazuri, unafaa kuwa mbele. Tuache kiburi, tuache chuki, tuache vita, tuache kuinukiana, tuache kupigana, tuache kuoneana. Nikwambie kitu na sitakuficha. Na hiyo ni kitu nimelearn mostly. Kama kuna watu pigana vita mzuri sana ni viongozi huku mbele. Hata sio mwenye amekaa huko chini. Wenye tuko huku chini wa praise and worship, mhubiri atapiga mwenzake, praise and worship atapiga mwenzake, mhubiri atapiga mwenzake, mwombezi atapiga mwenzake, sijui ni ministry gani, Asha atapiga mwenzake, huyu atapiga mwenzake. Utaisikia mlevi akisema anapiga mwenzake juu analewa sana? Hauwezi sikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiroho ukiona kuna level Mungu ananitoa hapa aniweke hapa juu hivi kidogo, unaanza kunipiga. Mganga ama mchawi, hata wao kuna mwenye ako na nguvu kuliko mwingine. Lakini nikwambie kitu moja, hawa watu wapiganaji wanaheshimiana. Yule anajua huyu madhabahu yake iko na nguvu kushinda yangu, so anaiogopa, anaitii vizuri sana. Kuja kwa Wakristo, Mkristo akijua fulani ako na anointing iko juu kuniliko yangu, anamwekea uadui. Hata anaenda akiambia watu, usiende kwake, usiende kwake, hata kusaidia. Na si ati ni kitu ingine, ni ile roho ya wivu, hiyo tunda sasa la wivu juu amelibeba, hataki kuona ukifanya kitu. Sasa hii uombee mtu, sasa hii mtu akuje kwangu, nijaribu kumwambia ikatae, akuje kwako umwombee, atembee, arushe crutches hapa atembee, kesho nitakuwekea uadui. Hiyo ni hali ya Wakristo. Hiyo ni hali ya Wakristo. Vizuri sana. Sasa hii nikihubiri vizuri sana, hata nikiwa nimekaa hapa roho ashuke huko. Watu wanapokea roho wakiwa huko. Kesho. Kesho. Utasikia maneno huko, anajiona Mungu sasa. Kuna tuvipawa amechukua, kuna tunguvu amechukua, ndizo tunafanya kazi. Na wewe ukiinuliwa, hautaki ku take seriousness, unaanza kulegea. Hebu angalia mganga ama mchawi, madhabahu yake siko na nguvu. Ushaiona ile seriousness huwa na take.
Venye iko nguvu ndivyo ako serious ndani. Ndivyo ako serious ndani, acheki. Sasa unaonanga hata wale maagent zake, wao wanakuanga maagent by the way. Unaona maagent wake, hebu enda uangalie hizo movie za nini za Nigerians, wao zinafunza vizuri sana vitu mingi sana. Hata kama unasemanga za shetani sita watch, zinakufunzanga kitu kingine sana kiroho. Enda uangalie mkumba wao wakati anawapea kazi. Huyo mtu anamwambia, my Lord, anamwambia nataka utoke hapa, anakaa hivi, nataka utoke hapa uende Juja, uende umalize hiyo kazi iko hapo. My Lord, anaenda. Unaona mtu akifika huko, anafika akiwa James Munene, anageuka anakuwa mwanamke mrembo sana. Hapo tu anafika kuwa msichana mrembo sana ama kitu kingine. Na wewe mwenyewe unaona anaenda na ana accomplish mission akiwa in a very serious, very serious. Sijui kama ushaona mtu akicheka, huyo mtu akicheka, na kama anacheka maybe anafanya kitu inaitwa seduction. Ana seduce. Seduce, akuje tu, mimi ni mwanaume, akuje kwangu akiwa mwanamke anijaribu kuweka kanini kidogo vizuri, ama akuwe ni mwanamke ajifanye mwanamke akuje na gari mzuri sana, ama akuwe mwanaume ajifanye ako na pesa ili attract mwanamke amchukue, accomplish ile mission ako nayo, aende. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu hiyo authority wanapeangwa, na unaona huyo mtu akipewa hiyo kazi akose kwenda kuimaliza, akirudi anakutaka sura nyingine mbaya sana. Kama ushaiangalia, anapata sura nyingine mbaya sana. Sasa kuja kwa Wakristo. Mkristo ni mtu ambaye akipewa huduma hata sio kubwa. Sasa mtu apewe neema ya kuombea mtu ako na homa. Homa. Alafu ama kukohoa tu kidogo ile ya homa. Au dakika mbili usikie mtu ametulia na akwambie kikohozi imeisha. We. Reverend, Bishop, Apostle, Doctor, Engineer, sijui nini, zimepanga laini hivi. Zimeanzia A to Z, matamshi yote iko pale. Amejipea titles hadi shetani anaona huyu kweli ni mshamba. Anajipea title hadi shetani anaona huyu ni mshamba kabisa, kulingana na vile amejiita. Lakini ukipewa title, sorry, lakini ukipewa huduma unyenyekee. Unyenyekee chini chini hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ombee mtu hii mguu akwambie ilikuwa inauma, alikuwa anatembea hivi. Alafu after umemaliza kumwombea atembee vizuri hivi. Acha nikwambie, nikose kujipiga kifua. Hata utaamsha mwenye amekufa na amke kupitia imani. Kwa sababu gani? Kunyenyekea. Vile unanyenyekea chini ya mtumishi wako ama chini ya Yesu Kristo, nao ndivyo vile anointing inaenda ikiongezeka. Si unaona hao watu sasa, ninakuwafunza nao watu wa huko, wao devil agent. Vile huyo mtu anapewa, anaenda akitii, akitii, mara mwisho upandishwa cheo. Huwa anapandishwa cheo. Kuna cheo anapandishangwa, anaacha wale wengine pale. Unakuta kuna level amewekwa ya kufanya kazi kutumia hizo nguvu. Kuna cheo anawekwa kupitia hiyo nguvu. Vile tuko ofisi, bado huyu mtu akiwa pale kwa kufagia, kuna kitu anafanya, anatoka kwa kufagia, anawekwa kwa ofisi. Na akiwekwa kwa hiyo ofisi, atatolewa hapo siku moja atakuwa manager kwa kunyenyekea. Kunyenyekea, kuna stairs unapanda. Lakini kiburi kinakufanya kama Nebukadneza, unakula nyasi. Ama inakumaintain kwa ile level huko. Bwana Yesu asifiwe. Inakumaintain kwa ile level huko. Hauta grow. Hauta grow. Ulifika mahali ukakaa kama mimi sasa, sinene pangi, nilifika hapo. Mimi nilifika hapo. Urefu yangu sidhani itaenda mbele hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipawa nayo inafika mahali inatoshana hivyo.
Watenie ndanene ba katinye. Bwana Yesu asifiwe. So tukae chini, tutii our master who is Jesus Christ, na tutii wale wamewekwa kwenye ofisi ama kwenye mamlaka, ili tuweze kufikia level fulani. Kunahitajika kitu inaitangwa respect. Kunahitajika kitu inaitangwa kunyenyekea, humbleness. Kunahitajika kitu inaitwa bearing good fruits. Tusibebe chuki tafadhali. Tusibebeane chuki. Wacha niite hivyo. Tusibebeane wivu. Tusibebeane wivu. Nikipewa hii neema, kubali. Nikipewa hii, wewe ukipewa yako, nikubali. Mwingine akipewa yake, nikubali. Tusimalizane, tusiuane. Yaani niseme tusinyongane. Kwa sababu huyu ako na hii, mimi niko na hii. Bwana Yesu asifiwe. Verse 36. You can be sure that on judgment day, everyone will have to give an account of what? Of every useless words he has ever spoken. Your words will be used to judge you, to declare you either innocent or guilty. Innocent or guilty. Mi pastor ni mi Mungu nilikuwanga mchungaji. Ni sawa ulikuwa mchungaji. Mi pastor nilikuwanga apostle. Ni sawa ulikuwanga apostle. Nilikuwa nabembea apostle Bible. Ni sawa ulimbembea. Lakini matunda iko wapi? Matunda iko wapi? Tuongelee sasa, ulikuwa umebeba mti la wokovu. Matunda ni gani ilikuwa nayo? Wokovu ni mti. Matunda ni matendo. Matunda ni roho ile iko ndani. Ni nini umebeba? Hapo ndio unajuanga ya kwamba vile nilikuona sio vile ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili unaambianga mtu ulinibeba wana sana hapo. Sasa siku ya judgment itakuwa unajua ya huyo alinibeba wana hivyo. Ile sasa tunaongeanga huku kiudunia sasa. Itakuwa hivyo. Judgment day itakuwa na mambo mingi sana. Nisikia msichana mwingine amehojiwa kwa deliverance mahali. Kanisa imejaa na akaambia mchungaji, akamwambia ana wafuasi na ako na roho ya kujua wale wameokoka. Na akasema, akaambia mchungaji, hata hao wako huku wenye wamejaa hawajaokoka wote, wameketi, wako huko tu, wako huko. I can be assure you, hata labda venye tumekaa hapa tujaokoka wote, tukiingia kiroho. Maybe mimi sijasema ati hatujaokoka, nimesema maybe hatujaokoka wote. Sikujui na Mungu wako, wewe unajijua na Mungu wako. Haleluya. Juu hata venye umeamua kuishi hivyo ndivyo utaishi. Nienda mahali nikaonyeshwa nguo ninunue. Sijui kama zile nguo mimi naziitanga rag. Ili imekatwa huku. Hiyo rag hiyo. Nikaambiwa na mtu ninunue nivae. Mahali tulikuwa, kaambia sivaagi. Kaambia sivaagi. Nikamwambia sioni venye nitavaa nguo imeraruka huku. Na niko na uwezo wa kununua nguo mzuri. Nikamwambia.
Na hiyo sitavaa. Nikamwambia ni kwa heshima, siwezi vaa. Juu sioni maana yake, ni ya kazi gani? Iko na ufalme wake ama iko na watu wake, iko na wale wanavaa. So hata kuvaa kunaoneshanga wewe ni nani bado. Angalia mwenzako, muangalie tu venye amevaa. Na ndio maana kuna mtu hata asikiangi aibu, atakuja tu na mini skirt. Hata sikia aibu, atakuja na mini skirt. Hata mwingine anaweza sikia akuje tu na top. Akuje tu na nasikia kwa comfortable, hana hukumu ndani yake. Huyo mtu bado wokovu haijaingia. Iko na shida. Hata sisi wanaume kuna kunyoa, unaweza ukanyoa, yeah? Na ukuje nao kwa kanisa, hata tukikuita hapa mbele, hata mtu amekaa huko chini kwanza na kuangalia kunyoa peke yake. Kunyoa peke yake. Hata kwanza ukiwa mhubiri, unanyoa hata na kuangalia nauliza, kai, huyu amenyoa hivi? Mbona akanyoa hivyo? Yaani kuna mtu amekaa chini anasikia hukumu imeingia ndani yake juu ya kunyoa peke yake. Mwananze nze tetengala kana kenza tabaluku na anasikia kwa comfortable. Hiyo kitu imuhukumu. Yaani ama inakuja hivi na ako sawa, asikii kitu yoyote. So my point is, let us bear good fruits as a healthy tree. Kama mti, what is healthy in Kiswahili? Mti mwenye afya. Mti mwenye afya, tuzae matunda mazuri. Tusichukiane wapendwa. Kama ni wivu ndani yako leo, kubali Mungu aitoe. Kama ni hasira ndani yako, kubali Mungu aitoe. Judgment ndiyo sio rahisi, haitakuwa kuzuri, itakuwa na hukumu. Kama unajua kuna mtu umeifunga na roho yako, ukasema hata toka hapa, ambia Mungu hiyo roho aitoe leo na ufungue wote. Usikuwe mhuduma kubeba roho ya mchawi. Usikuwe mhuduma kubeba roho ya kumaliza watu. Shetani ni roho, anatuma inakaa ndani ya mtu. Kama vile Mungu ni roho, Mungu ni roho anatuma ndani ya mtu ya utumishi inakaa ndani. Hata mtu akiwa huko nje anavuta bangi, ni roho Mungu ameweka. Na huyo mtu anamaliza kufanya ile kile anafanya, anakaa anajiuliza, na nimefanya nini? Ako na ile roho bado. Ni wakati wake hujafika. Tutake sana kuwa na roho kama ya Mungu, tuwe na ile roho ya umungu ndani yetu. James amenunua gari, ni sawa. Mungu ambariki kabisa. Hata asikae hapo, endelee. Pauline umebarikiwa. Unaombea watu kwa mochari, tunasikia wanatembea, wameamuka, ni sawa. Lakini nisiseme ati utakufa. Wakristo jameni. Wakristo jameni. Tunamalizana sisi wenyewe. Tunamalizana sisi wenyewe. Wacha leo ni tujichambue. Tusichambue huko nje sasa. Tujichambue sisi wenyewe before tutoke nje. Sisi hatuwezi kuwa madaktari tunaenda kuponya watu nje na sisi huku ndani tunaugua. Want ama huko kwa dispensary. Daktari ameshindwa kukunywa dawa apone homa, anataka kuponya mwenye ako na kansa. Anataka kuponya mwingine, ni uongo. Lazima kwanza sisi wenyewe tukubali kujiponya. Tujifungue. Tuache hiyo. Imagine ikikupiga vita. Imagine mkipigana vita juu ya huduma, juu ya huduma mnamalizana. What is that? Killing the body of Christ in the name of the ministry.
Mwili wa Yesu Kristo kwa sababu ya huduma ya mwenzako. The gift of the Holy Spirit to speak in strange tongues, eh? To explain, to interpret what they said, the gift of working miracle, the gift of deliverance, the gift of healing. Ni mingi. Spirit to do what? The spirit of the word of knowledge, word of wisdom, zote. To interpret what is said to those who, kwa sababu hatuwezi elewa ndimi wote, hata tukiziongea, hata wengine hatujui tunaongea nini. Ulisikia Njoroge wa Kimani akiongea kwa TV na ukachukua yako ukaanza kuongea. Sijui ukasikia mwingine anaongea huko na ukaichukua ukakuja uiongee. It doesn't have any help kama haijatoka ndani kwa roho, kama haijawekwa. You make out to be a liar. Lakini ukikaa na ugoje, kama vile mitume waliambiwa, gojeni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisiongee maneno yangu. Waliambiwa wangoje Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yao. Na the Bible says in the book of Acts 4:31, as they finished praying, Acts 4:31, as they finished praying, the place they were, it was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit and started proclaiming the word of God with boldness. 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 Acts 4:31. Yes. When they finished praying, the place they were meeting was shaken. They were few, they were all, not few. The Bible says all filled with the Holy, they were all filled with the Holy Spirit and began to proclaim God's message with boldness. So, ile roho unasikianga mtu akiongea nayo ya ukali kuachilia injili ya ujasiri, ndilo inakwanga imeingia ndani yake. Proclaiming the God message with boldness. Kwa hivyo ile kuhubiri unasikianga mtu akihubiri na ujasiri haitokangi ndani yake. Ni spirit kwa imeingia ndani yake, analipuka bila woga. Bwana Yesu asifiwe. Ministry is very important. The ministry that you have, wacha nikwambie, ile huduma uko nayo ndani yako usidharau. Do you know to be an usher pale unaweza kuwa uko na huduma ya ukisalimia mtu akiwa pale akiwa anaingia, kama kuna spirit ilikuwanga anakuja nayo, ukimsalimia hivi tu inafilisika, inaisha nguvu. Being in the power, being with the ministry, inafilisika, inaenda chini. Hiyo madhabahu yake anaingia akiwa mtu mwingine, madhabahu yake inakuwa imeenda chini. You can be a worshipper, and through the worship you can release the spirit, and the spirit will come in the people. Na hiyo roho ya worship kuwa unaachilia watu wanapokea roho huku juu already uko anointed na worship, umepewa hiyo neema. You can be a preacher, and through preaching, hata bila kuitana mbele, roho akashuka ndani ya watu waliokuwa wamekaa chini, ukiwa hapa mbele, naye roho akawaingia huko na wakapokea miujiza na wakapokea uponyaji wakati unaendelea. Is a ministry. Is a ministry. Praise Jesus. You can command a spirit ukiwa in Kiganjo to go in Nakuru and to work there. Is a spirit of ministration. It's not a spirit of a man. It's the spirit of the living God. You can command a spirit in a man, in a person, ikiwa Murang'a, Ikiwa Nairobi, ikiwa anywhere, when you are still here in Kiganjo, and the spirit will hear your command by believing Jesus Christ and believing who you are in the ministry and walking with Jesus. Is the anointing, is the power that works in a person believing Jesus. For whoever is against Jesus will not do this unless that person has another power to work. To work. Hallelujah. Praise Jesus. You cannot receive the Spirit of God when you speak against the men of God. You cannot receive a ministry in you when you kill and or when you are trying to kill the ministry that God has given. Saa hii siwezi pewa roho ya ishara na miujiza nikiwa napiga wale wako nazo. Siwezi nikapewa roho ya uimbaji, hata nikipiga wale wako nazo siwezi nikapewa. Not unless itoke kwa shetani. What is the work? Ni haja gani niue kile mko nacho na kile wako nacho? Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe wivu asubuhi ya leo. Tuambie Mungu, hii mti ile ulinipea wokovu, kama kuna matunda ilisalia yote inayozaa matunda mabaya, Mungu niondolee. Toa. Tusimame na neno la leo. Toa hii wiki. Let it be a prayer to us. Mungu uliniita, kama kuna tunda lilibaki la chuki, kama kuna tunda lilibaki la hasira, litoke. That's why mpaka leo kuna watu wanasikianga wameokoka na wanaitwa hot tempered. Hot tempered. Unasikianga usicheze na huyo, anaweza akachukua panga akakata wewe. Ni hot tempered na ni Mkristo. Kuna kitu haikukombolewa ndani. Siku ya leo tuombe Mungu. Tumwambie Mungu kile kisichofaa kwa maisha yangu, kile kisichofaa kwa roho yangu, Mungu niondolee asubuhi ya leo. Tutoe ile roho tumepewa ya kuua kile watu wamebeba. Seme Mungu ya kwamba ile roho nilipewa na shetani ndani yangu, Mungu itoe. Ni chuki, ni hasira, ni wivu, ni kufurahia watu wakiteseka, bado hiyo ni huduma ya shetani. Ni kufurahia watu wakihangaika, ni huduma ya shetani, inakaa ndani ya watu. Ni kufurahia watu wakianguka chini kiroho, ni huduma ya shetani. Ni kufurahia mtu alikuwanga juu anarudi chini, ni huduma ya shetani. Ni kufurahia mtu anagonjeka, anafilisika, hiyo ni huduma ya shetani. Kama unafurahia mtu alikuwa mgonjwa amepona, ni huduma ya Mungu. Kama unafurahia mtu alikuwa chini ameenda juu, ni huduma ya Mungu. Kama unafurahia mtu ametoka kwa level hii ya ministry ameenda ingine, ni kazi ya Mungu. Hiyo sio kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu siku ya leo. Tuombe Mungu.